Sekta ambayo imeweza kutajwa kwamba huenda ikaweza kuleta fedha zaidi katika uchumi wa taifa na vile vile pia kuwawezesha zaidi makundi mbalimbali na vile vile tu wadau katika sekta hii ambao wanaweza kujipatia mtaji kutokamana basi na bahari. Vile vile tumeweza kuona kwamba mataifa takriban ya 10 hivi wameweza kukongamana katika taifa la Kenya kuweza kujadili ni mbinu zipi sekta hii itaweza kuimarishwa na vile vile pia wadau wale wadogo wadogo basi waweze kupata mtaji wao kutokamana basi na sekta hii. Lakini tusiweze kuandika kwa mate ilhali wino wenyewe uko hapa. Wacha tujiunge nao wadau hawa waweze kutueleza fika tu kuhusu mchakato mzima ambao unaweza kuendelea katika maeneo haya. Pengine unaweza kusonga karibu na mimi, tuanze tu na majina yako, unaitwa nani na tuambie tu fika kuhusu mkao huu wa leo ambao mko nao, unaweza kuleta natija gani hususan katika wadau mbalimbali, hususan katika wale wadau ambao katika nyanja za chini.
Asante sana. Naitwa Dr. Jacob Ochio kutoka taasisi ya utafiti Kenya Marine and Fisheries Research Institute. Tuko hapa kwa ajili ya washa maalum ambaye imewekwa ili watu wadau mbalimbali waweze kuja waweze kuangazia mambo ya mikakati kuhusu vile tunaweza kuboresha uchumi samawati, na hapa tunaangazia mambo ya njia mbalimbali ambayo wanasayansi wamesaifanyia utafiti na kwamba tuko na njia maalum ya kuboresha maisha mbadala na hasa tukiangazia uchumi samawati. Tuko na wageni kutoka nchi 10 kutoka barani Afrika pamoja na nchi ambayo tuko nao kutoka bahari ya Hindi, na wote wamekusanyika hapa ili tuweze kuboresha tu hali ya uchumi samawati.
Naam, tumeweza kuona fika kwamba kuna baadhi ya sheria ambazo zimekuwa kizuizi katika kutekeleza wajibu fika kuhusu pengine ni baadhi ya mkao ambao mnaweza masuala ambayo mnaweza kuyajadili ndiposa yaweze kuwafaidi wadau katika sekta hii.
Ya, jambo kuu ambaye tumeamua kuangazia ni vile tunaweza kuunganisha watu wetu ili wale wadau wa chini waweze pia kutoa sauti yao kulingana na changamoto ambayo wako nao, na hiyo changamoto yote iweze kutatuliwa kupitia sera na sheria zetu, na tunaendelea kujadili ni njia gani hii inaweza kufaidi wale wadau wote ambao wako kwenye uchumi samawati.
Naam, na tukiangazia tu ni wadau wepi ambao mmeweza kuweza kuwajumulisha katika mkao huu na ni jinsi gani wataweza kufaidi kutokamana na mkao kama huu.
Asante sana. Hapa tuko na wadau mbalimbali, tuko na wanasayansi kutoka taasisi mbalimbali ya sayansi, tuko na vyuo vikuu ambayo wamealikwa hapa, tuko na mashirika ya kimaendeleo mbalimbali, na tuko na wale ambao wametuhifadhili ili tuweze kutekeleza hii miradi. Chuo kikuu ya Sweden ambaye inaitwa Swedish Agricultural University of Swedish University of Agricultural Sciences, na tuko nao hapa pamoja na wenzetu kutoka sehemu mbalimbali pamoja na nchi ambaye nimetaja karibu nchi 10 ambayo wako hapa, wote ni wadau ambao tumeleta pamoja. Kwenye wale wadau wadogo ambao tumewaleta hapa, tuko na wachuuzi kutoka sekta ya uchumi samawati, tuko na wakulima wa mwani na wakulima wa samaki wale ambao wanafanya aquaculture, na tuko pia na wale ambao wanasaidia kwa mambo ya uchukuzi, kwa sababu bora tu samaki imeshazalishwa lazima ipelekwe mpaka ifike sokoni, na tuko na wataalam mbalimbali ambao wameleta ujuzi mbalimbali ili tuweze kuboresha uchumi samawati.
Shukrani sana kwa hoja hiyo. Tukiweza kupata mwingine hapa tuweze kuanza na majina yako, unaitwa nani na tuambie tufika. Tumeweza kuona fika kwamba masuala mazima ya udadi ya samaki na vile vile pia mkiweza kuangazia, mkiweza kufanya research katika kuhakikisha kwamba kuna uvuvi endelevu. Pengine uweze kutudokezea tu masuala kama haya, mliweza kufikia wapi? Data iko, kuna samaki wa kutosha, ama pengine kuna haja basi ya wachuuzi pamoja na wakulima wa samaki waweze kuwekeza zaidi katika aquaculture?
Asante sana kwa majina, anaitwa Dr. David Mirera, ni Assistant Director ambaye anasimamia ufugaji wa samaki katika shirika la KMFRI, Kenya Marine and Fisheries Research Institute. Ningependa kusema kwamba leo hivi tuko katika eneo hili kujiuliza maswali matatu. Swali la kwanza ni kwamba chakula kinapatikana, chakula ambacho ni cha bahari ama cha mito ambayo ni samaki inapatikana. Kama ipatikani, tufanyeje? Na pengine swali lingine ni kwamba tunaweza shirikiana vipi kama wadau katika kuendeleza kazi hii, na pengine ni changamoto gani ambazo zilizopo. Katika kama KMFRI tunaendelea kufanya tathmini ya samaki ambao walio baharini, walio kwenye ziwa kama Lake Victoria, ili kwamba tuweze kupatiana taarifa kwa uwekezaji katika eneo hili. Na ni kwamba tumeona kwamba bado samaki wapo katika bahari Hindi hii ambayo ni yetu katika eneo hili la kwetu. Lakini kitu inayohitajika ni kwamba Wakenya tuweze kujitoa kwa ajili ya kuwekeza ili kwamba tuweze kupata samaki hao. Na zaidi serikali inaendelea kufanya mbinu ya kuweza kuona kwamba samaki hao wanakuwa processed nchini ili kwamba kuweze kuwa na ajira na tuweze kuwa na chakula ya kutosha. Lakini kadri ya hivyo yote inavyoendelea ni kwamba hata kama inavyoendelea hivyo, tunajua kwamba si wengi watakaoweza kwenda kule nje kwa sababu gharama ya kuweza kutafuta samaki kule nje iko juu. Kwa hivyo serikali imeanza kuangazia kuhusu kuegeza katika ufugaji wa samaki, na ndio sababu hapa katika pwani kwa mara ya kwanza serikali inajenga mtambo wa kuweza kusharika samaki wa bahari ambao tunaita hali maarufu NAMARET, ambao ni National Mariculture Resource and Training Center, ambayo imeanza kushalisha tayari kamba kwa ajili ya kupatia wakulima. Na zaidi pia tunataka kukaribisha wengi ili kwamba waweze kuingia na kutengeza maabara haya ya kusaliza samaki ili kwamba wakulima wanapotaka, wawekezaji wanapotaka waweze kupata kwa urahisi. Na tunapofanya hivyo tutaweza kuwa na samaki wa kutosha, na pia tuweze kuona kwamba unapoenda kwa mfano Kisumu unaweza ukala pweza, unaweza ukala kamba ambao kwa sasa inakuwa ngumu. Kwa hivyo tuna pia angazia jinsi ambavyo samaki hao wanaweza wakasonga na kuweza kusaidia watu wengi nchini Kenya mahali ambapo samaki hawafiki kwa sasa.
Na tumeweza kunafika kwamba kuna baadhi ya wakulima wa tilapia katika eneo lile la Kisumu waliweza kupata hasara kutokamana na samaki waliweza kufa katika ziwa Victoria, na vile vile tumeweza kuona kwamba ni kisa kama cha pili hivi kuweza kuwahi kutokea katika hivyo. Pengine ni masuala yepi ambayo mnaweza kuwasihi ama ni sababu zipi ambazo ziliweza kutokana kuweza kufa kwa baadhi ya wale samaki?
Asante sana. Ningependa kusema kwamba katika mambo ya cage farming ndio tunaipatia kipaumbele zaidi, na katika Lake Victoria imeweza kuendelea zaidi. Lakini bila shaka ni kwamba ni vizuri kujua kwamba kadri tunavyoendeleza hali hii, mambo mengi yanastahili tuweze kuyatathmini na kuyaangazia zaidi. Jambo hili la kufa kwa samaki bado KMFRI tunaendelea kuitamini kwamba je, inawezekana ni nini? Pengine inawezekana ni wakulima wanaolisha chakula kingi kikaenda kule chini, kikazama kule, kikaanza kuoza pale, alafu baadaye mawimbi yanapobadilika ile tatizo ikaingia juu na ikawa samaki. Kwa hivyo bado tunaendelea kutathmini mambo haya, ama pengine inawezekana kwamba tumeweka keji nyingi zaidi katika mahali ambapo hapastahili. Kwa hivyo hayo yote tunayaangazia, na tuko na vyombo na mashirika yetu tumeweka pale, wanasayansi pale wanaangazia jambo hilo, wanaendelea kulitathmini, na wakati ufaao tutaweza kuileta. Na zaidi ningependa kusema hivi kwamba kutokana na yale yanayotendeka Lake Victoria, ndio sababu tumeanza kuweza kufanya kitu tunaita marine spatial planning. Yaani ni kwamba kama ni ufugaji wa samaki unaweza kufanyika wapi na kwa kiwango gani, kwa sababu mara kwa mara lazima ujue kwamba samaki uweze kuweka wengi tu kama vile unavyotaka. Lazima uweke kiwango fulani katika maeneo fulani kulingana na vile mfumo wa maji ulivyo, kulingana na vile maji yanapotembea na kutokana na maagizo mengi ambayo tunayapatiana sisi kama KMFRI. Kwa hivyo tuko pamoja nao moja kwa moja kwa ajili ya kuwasaidia na kuona kwamba biashara hiyo imeboreshwa vizuri.
Shukran sana. Bila kuweza kumpata wadau wale wa chini zaidi hapa itakuwa hatujaweza kukamilisha mahojiano hayo. Pengine mami, tumeweza kuona kwamba ni baadhi ya wale wadau walengwa katika mkao kama huu. Pengine mkao kama huu unaweza kuletea natija gani kama mdau wa kule chini?
Kwanza napenda kutoa shukrani wakati huu. Kwa jina langu mimi naitwa Masi Mganga, na siku ya leo nimekuja kwa mkutano huu kuwakilisha vikundi vidogo vidogo ambavyo vinahusika na uchumi samawati. Kwa hivyo jambo la kwanza tunalozungumzia kwamba mkao huu ni mkao wa faida kwetu.
Kulingana na utafiti ambao unaofanyika katika Kenya yetu pamoja na mashirika ambayo yamekuja kutupatia data na habari ambazo wanazopata katika ile bahari yetu, kwa sababu sisi kama jamii ya Wakenya tulikuwa na wasiwasi tukisema ya kwamba rasilimali zetu baharini hatujui zinapatikana namna gani, na tunaufahamu ya kwamba kuanzia sasa KMFRI iko champion kwa sababu wanafanya research, wanatuletea habari, na tulivyokuwa tunasema samaki wetu wanaibiwa kule baharini, tunafikiria Wachina wanakuja wanatuibia, lakini tumegundua kwamba hizi habari tunazopewa na KMFRI ni kwamba sisi wavuvi wadogo wadogo na kina mama karanga ni kwa ajili ya kwamba hatukuwa na uwezo wa kufika pale rasilimali zetu ziko, na pia hatukuwa na habari kiwango cha samaki kile kilicho pale ndani ni kiwango cha aina gani. Nikiwemo mimi mama ambapo ni mchuuzi wa samaki, nafanya biashara ya samaki, nimekuwa na changamoto kubwa kwa sababu tunasema chakula hakipatikani, samaki hawapatikani baharini. Kulingana na mambo tunasema global warming, maana kuna ripoti nyingi tunazopata pale, mabadiliko ya hali ya anga yanapatikana pale, lakini kulingana na research ambazo tunaletewa na watu na habari tunazopata ya kwamba kuna resources nyingi, samaki ni wengi baharini wanapatikana pale ndani, isipokuwa tupewe vifaa na uvuvi na elimu, tutumie elimu mbadala ya kwenda kuingia pale baharini. Na tuna imani ya kwamba serikali kwa sasa imeanza kutuletea vifaa ambavyo wavuvi wataweza kufika pale mahali.
Shukrani sana mami kwa hoja yako. Tukipata mwingine hapa, pengine majina yako yaitwa nani, unatoka maeneo gani, na utuambie tufika kuhusu mkao huu wa leo, kwako wewe utakuwa na faida gani?
Kwa majina naitwa Salim Ali, mimi ni mvuvi kutoka Kilifi County. Kusema la kweli, swala hili ambalo KMFRI walifanyia utafiti na wamelileta hapa ni swala zuri sana. Mimi kama mvuvi nawapongeza sana. La kwanza, kwa nini nawapongeza? Kwa sababu hii introduction ya hii mabwawa ya samaki na nini yatapunguza pressure katika hizi 5 water bodies za Kenya. Ile pressure ambayo iko kila mtu akija baharini, kila mtu akija ziwani itapungua. Isipokuwa kutakuwa kuna changamoto kadha kadha na serikali kuu. Changamoto ya kwanza ni kuhusu access, kule kufikia yale maeneo na vile vile kufikia kwenye zile landing site, kwenye zile fishing grounds, kwa sababu ukija kwenye sheria ya Kenya hizi fishing grounds zimekuwa categorized katika swala la ardhi. Sasa tukianza kuwa na haya mabwawa yetu ya samaki, ni lazima tuhakikishe, na nina shaka watu wa KMFRI watatusaidia na taasisi zingine ambazo ni za upande wa uvuvi watatusaidia katika jamii zetu kuweza kupata haki katika swala la ardhi, kwa sababu bwawa linahitaji ardhi. Mvuvi kule akienda kule atahitaji ardhi, imekuwa categorized kama land, iko hapo ndani. Sasa sijui zitaingia kwenye community lands, kwenye schemes, kwenye nini. Hilo ni swala nyeti ambalo lazima lizingatiwe. Lakini swala hili zima la utafiti na hizi shughuli nzima zilizoletwa ni shughuli bora kabisa. Mimi kama mvuvi wa marine, pressure ni nyingi kule marine, miradi imeleta maboti kule marine na sehemu sisi hatuwezi kwenda mbali, lakini ikija hii ni option, basi ile pressure imepungua. Nimefurahi sana.
Shukrani sana kwa hoja yako. Naam, Milia, sehemu hizo za wadau katika sekta hii ya uchumi samawati kuzungumza kinaganaga ni jinsi gani basi wataweza kunufaika katika masuala mazima haya ya uchumi samawati na ni jinsi gani basi kama serikali inatakiwa kuweza kuwasaidia katika kuimarisha sekta hii na vile vile iweze kuwapatia mtaji ambao ni wa kudumu. Kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Fredrick Kai, kwako Milia.
Naam, asante sana Kai. Akituondokea hayo, tuelekeze jicho katika kaunti ya Nakuru ambapo yupo mshukiwa mmoja aliyekamatwa na maafisa wa DCI kwa madai ya kusambaza ikiwa tu ni dawa gushi za mimea. Wacha tupate kusikia mpenzi mtazamaji kuhusiana na hayo, ila kwa sasa tutakuwa tunapata kujua hayo zaidi, lakini kwa sasa wacha tupate kusikia ikiwa tu ni tume ya EACC ina baini lipi kuhusiana na kongamano liloandaliwa katika kaunti hiyo.
The County Executive of Nakuru, the county executive members, county officials in charge of various departments. We are also conducting training for departmental heads at the county assemblies, and there will be other training programs targeting other sectors within the county government. Now, as you probably know, one of the mandates of the Commission is to promote standards of ethics and integrity.
And we do this through training, creating public awareness as part of our mandate, so that people are sensitized and are aware of their roles and responsibilities in maintaining and promoting ethical standards and integrity as public officials. So we do this to sensitize those who are charged with responsibilities of governance to ensure that they adhere to ethical standards, because once you have people adhering to ethical standards and integrity, obviously that's going to contribute to reducing, if not eliminating, corrupt practices and unethical behavior in the discharge of their responsibilities. So this is a mandate that we take very seriously, because we do not want to focus only on enforcement, but public awareness and training and education is very key in preventing corruption and unethical practices. So that is really why we have come to Nakuru, and we are going to spend an entire week to do this exercise.
Why Nakuru and why now?
Well, the timing is really not a big issue, because Nakuru is a very key county, as you know. We are not here because of any specific infractions or deficiencies that have been noted, but we do select counties where we can engage with the county governments as well as the assemblies. Recently, we were actually here in Nakuru in August, and we visited the county assembly, and we promised that we are going to continue the engagement with the county. So this one, the timing is just by coincidence that we're coming back after two months, but it has nothing to do with any unique situation or circumstance that have made us to select Nakuru. It's just one of those counties that we thought we could begin with. Actually, as you probably heard from my presentation, we have had training in other counties as well. So Nakuru actually has not been benefited from that training. So we are covering counties as we go along. Yeah.
I think what is the status of corruption in Nakuru County? Secondly, we have some government officers who are currently facing integrity issues, but we still have them in office as of now. Maybe is EACC facing any enforcement issues when it comes to dealing with corrupt government officers?
You mean specifically in Nakuru?
Yes.
I would like to maybe defer that question to our regional manager, who can give us an update, because
I have two questions. What is the status of corruption in Nakuru County as of now? Secondly, we have seen government officials who are currently facing integrity issues, but they still continue to perform. Is EACC facing any challenges when it comes to enforcement, and maybe what is the way forward?
The level of the status of corruption within Nakuru County is just like any other counties that are within this particular region, because the region is serving 5 counties. And I cannot say that Nakuru has a special status of corruption. All these counties are facing the same challenges. If it is conflict of interest, if it is embezzlement, shoddy work, employment irregularities, forged documents, are just facing the same problems, in fact, across the country. And what I know is that as investigations are going on, and there is no challenge that we are facing. It's only that we cannot carry out investigation in the media, because that will prejudice the investigations. But what I can assure you is that we have no challenge among those officers that we are investigating, and sooner or later you will be receiving those particular reports. As the commissioner has said, we will take the files to DPP for necessary action. We have no challenges at all, but we are on them, all those cases that we are handling.
Maybe, are the cases increasing or decreasing?
I Your answer is as good as mine. You have even heard from the statistics. Corruption cases actually are prevalent in all these counties here. In fact, I can say that the level of corruption is going up because we receive, going by the number of reports that we receive day and night, both bribery, unethical conduct, and economic crimes. They are prevalent.
We have had cases of asset recovery by the EACC. Do we have any case that involves or touches the county government of Nakuru?
In terms of asset recovery,
Yeah.
I, as Nakuru County, stealing land or what are you doing?
Yeah. Because we have had issues of land grabbing. Do we have such cases?
What I know is that in Nakuru County, among the 5 counties that the region is handling, Nakuru County is the first one in terms of land grabbing. There's a serious, serious problem of land grabbing in Nakuru, and going by the statistics, the cases which are in court are those ones we have preserved, and those ones which are under investigation for purposes of filing the final suits, and those ones which are ongoing in court, there are quite many. There are very many in court and at various stages of investigation. And we are receiving them on daily basis. So I think land has become a lucrative venture for most Kenyans or people. I don't know why so land has become lucrative.
That's good for today.
Naam, ndio yanayoendelea katika kaunti ya Nakuru. Tutazidi kukujuza pindi tu taarifa zinapochipuka kwenye mchipuko wa K24, lakini tunakuhakikishia kuwa ukisalia kitako pale nyumbani hii leo tutakuwa tunaangazia tu mustakabali wa taifa na jinsi hali itakavyokuwa ikiwa tu bunge la Seneti linavyojiandaa hapo kesho kuanza kusikiza kesi dhidi yake akiwa ni naibu rais Rigathi Gachagua, hasa hoja iliyowasilishwa kung'atuliwa kwake afisini kufuatia madai 11 yanayomwandama. Je, una imani na bunge la Seneti kuwa litatoa haki? Utakuwa tunatujuza maoni yako kuhusiana na hilo mtazamaji, kuhusu kikao hicho hapo kesho. Lakini kwa sasa tunatupia jicho aliyomo madukani, tukirejea ni mengi zaidi kama kawaida. La kwako ni jicho, usibanduke.